وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا.
Na mwanadamu husema hivyo, nitakapokufa ni kweli nitafufuliwa niwe hai tena?
أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا.
Je, hakumbuki mwanadamu ya kwamba tulimuumba kabla na hali hakuwa chochote?
فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا.
Basi naapa kwa Mola wako mlezi, kwa yakini tutawakusanya wao pamoja na mashaitani, kisha tutawahudhurisha kuizunguka Jahannam, nao wamepiga magoti.
ثُمَّ لَنَنزِعَنَّ مِن كُلِّ شِيعَةٍ أَيُّهُمْ أَشَدُّ عَلَى الرَّحْمَٰنِ عِتِيًّا.
Kisha kwa yakini tutawatoa katika kila kundi wale miongoni mwao waliozidi kumuasi Ar-Rahman, mwingi wa rehma.
ثُمَّ لَنَحْنُ أَعْلَمُ بِالَّذِينَ هُمْ أَوْلَىٰ بِهَا صِلِيًّا.
Tena hakika sisi tunawajua vyema zaidi wanaostahiki kuunguzwa humo.
وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا.
Wala hapana yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia. Hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi ambayo lazima itimizwe.
ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا.
Kisha tutawaokoa wale waliocha Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَّقَامًا؟ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَّقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا.
Na wanaposomewa aya zetu zilizo wazi, waliokufuru huwaambia walioamini, lipi katika makundi mawili lenye cheo kizuri na lililo bora barazani?
وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُم مِّن قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا.
Na kaumu ngapi tuliziangamiza zilizokuwa na mapambo mazuri zaidi na wazuri zaidi kwa kuwatazama.
قُلْ مَن كَانَ فِي الضَّلَالَةِ فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَٰنُ مَدًّا حَتَّىٰ إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ إِمَّا الْعَذَابَ وَإِمَّا السَّاعَةَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ شَرٌّ مَّكَانًا وَأَضْعَفُ جُندًا.
Sema, walio katika upotofu basi Ar-Rahmani mwingi wa rehma atawapururia muda mpaka wayaone walioonywa, ama ni adhabu au ni saa. Hapo ndipo watapojua ni nani mwenye makao mabaya na mwenye askari dhaifu.
وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَّرَدًّا.
Na Mwenyezi Mungu huwazidishia uongofu wenye kushika uongofu. Na mema yenye kudumu ni bora katika malipo mbele ya Mola wako mlezi na yana mwisho mwema.
أَفَرَأَيْتَ الَّذِي كَفَرَ بِآيَاتِنَا وَقَالَ لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا.
Je, umemwona aliyezikanya ishara zetu na akasema, kwa hakika mimi nitapewa mali na wana?
أَطَّلَعَ الْغَيْبَ أَمِ اتَّخَذَ عِندَ الرَّحْمَٰنِ عَهْدًا؟
Kwani yeye amepata habari za ghaibu Au amechukua ahadi kwa Ar-Rahmani mwingi wa rehma?
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Hasha, tutaandika anayoyasema, tutamkunjulia muda wa adhabu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Na tutamrithi hayo anayoyasema, na atatufikia mtupu peke yake.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Na wamechukua miungu mingine badala ya Mwenyezi Mungu ili ati iwape nguvu.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Sivyo kabisa, wataikataa hiyo ibada yao na watakuwa ndiyo dhidi yao.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na mwanadamu kwa mastaajabu kwa tafufuliwa husema, vipi nitafufuliwa niwe hai tena baada ya kushakufa na kuteketea? Vipi huyu binadamu anamstaajabia Mwenyezi Mungu kuweza kumfufua akhera na hakumbuki kwamba yeye mtukufu alimuumba duniani naye hakuwa chochote, na hali kurejesha kuumba ni jambo jepesi kuliko kuanza kuumba hapo mwanzo ukipima kwa akili. Ikiwa hili jambo la kufufuliwa linaonekana ni geni, wanalikataa makafiri, basi na hapa kwa aliyekuumba na akakulea na akakukuza, siku ya kiyama tutawakusanya makafiri pamoja na mashetani wao waliowazaini hata wakauona ukafiri mzuri. Tutawakusanya wote kuizunguka jahanamu, nao wamepiga magoti kwa udhalili na wingi wa kitisho na kufadhaika. Kisha kwa yakini kutoka kila kikundi tutawatoa wale walioshahidi ya ukafiri kumkufuru Mwenyezi Mungu na kumuasi, tutawapeleka wao mbele kwenye adhabu iliyokali kabisa. Na sisi tunawajua vyema zaidi kati yao wanaostahiki kuingia motoni na kuungua humo. Na enyi viumbe, hapana yeyote kati yenu ila atahudhuria hapo. Muumini atauona moto na atapita na kafiri atatumbukia. Amri hii lazima itimizwe, hukumu ya Mwenyezi Mungu imekwisha pita. Tena kwa rehema yetu tutawakusanya wacha Mungu na tutawaokoa na jahanamu, na tutawaacha humo wale waliodhulumu nafsi zao wakipiga magoti kwa kuadhibu. Na walikuwa makafiri duniani pindi wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu zenye kueleza wazi wakizipuuza, na wakiwaambia waumini kwa majivuno ya mali yao na watu wao, nyinyi si kama sisi katika dunia, sisi tuna cheo bora zaidi kuliko nyinyi, na hadhi zetu mabarazani ni kubwa zaidi, hali kadhalika itakuwa hali yetu akhera mnayoiamini nyinyi. Ingeliwafalia hawa makafiri wangewaidhika kwa yaliyowapata watu wengi waliowatangulia. Wao walimkufuru Mwenyezi Mungu na wakawa na cheo bora zaidi katika dunia na starehe nyingi zaidi, na wakipendeza kuangalia, na Mwenyezi Mungu akawateketeza kwa ukafiri wao, nao ni wengi, na katika mabaki yao pana mafunzo kwa mwenye kuzingatia. Ewe mtume, waambie hawa aliomo katika upotovu na ukafiri, Ar-Rahmani mwingi wa rehma humpa muhula, akamkunjulia umri azidi ujabari wake na upotovu wake. Na makafiri huwakariria waumini kauli kwa kusema, kundi gani baina yetu na nyinyi lenye hadhi zaidi na bora katika mabaraza na majilisi, mpaka watakapoona yale walioahidiwa nayo, ama kuadhibiwa na Waislamu duniani kwa kuuawa na kutekwa au kupata hizaya ya siku ya kiyama. Hapo tena watajijua kuwa hadhi yao ni duni na msaada wao ni dhaifu. Ama wenye kuamini ishara za Mwenyezi Mungu, pindi ukazisikia tu wanazikubali, na Mwenyezi Mungu huwazidishia taufiki kwa vitendo vyao vizuri, na vitendo vyema ni bora na vinadumu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa malipo, na kuwa mwisho wake ni mwema. Yafaa ustaajabu ewe mtume, huu mtindo wa anayekanya ishara za Mwenyezi Mungu. Mtu huyu amefitinika na dunia yake, akakanya kufufuliwa, akasema kwa maskhara, Hakika Mwenyezi Mungu atalipa akhera hiyo mnayodai mali na wana itafahari nayo huko. Naye anadhani kuwa akhera ni kama dunia, hukisiwa ya huko kama ilivyo huku. Amesahau kuwa huko ni malipo ya mema na mabaya, na kwamba kuzidiana huko ni kwa vitendo vyema. Kwani huyo kafiri amejua siri ya ghaibu hata ieleze kwa ukweli? Na kwani amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwa hayo hata awe na tamaa? Basi na ayache hayo anayazua, kwani sisi tunamhisabia uzushi wake, na atakuta adhabu yake imekunjuliwa muda mrefu kuliko anavyofikiri. Mwenyezi Mungu atampokonya yote anayotafahari nayo duniani, mali na wana, na atamteketeza. Na atakuja akhera peke yake mtupu, hana mali wala mwana wala msaidizi. Hao makafiri wamewafanya miungu mingine mbalimbali badala ya Mwenyezi Mungu wakaiabudu, ili wawe ndio waombezi wao akhera. Yawapasa waachilie mbali hayo wanayoyadhani, hiyo miungu itakuja wapinga ibada yao na wataikanya. Na hiyo miungu itakuwa ndiyo mahasimu wa washirikina na itaomba waadhibiwe.